Jumamosi ya Mei 2, ikiwa ni chungu cha 8 cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wiki ya kwanza ikimalizika. Magazeti leo hii yameandika taarifa tofauti tofauti. Kubwa zaidi ni juu ya mshtuko wa kifo cha Dr. Augustino Mahiga, ndicho ambacho kimetawala kwenye magazeti mbalimbali hivi leo. Gazeti la Habari Leo wanaandika Mahiga ni kilio kila kona, taarifa kwenye ukurasa wa 3. JPM asema msitumie korona kunyanyasa watumishi, serikali yaja na unafuu wa kodi. Ni taarifa kwenye ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kwa taarifa inaandika mwalimu mbaroni kwa kumfungia ndani mkwewe kwa minyororo. Gazeti la Nipashe inaandika JPM asema korona isiwe sababu ya wafanyakazi kunyanyaswa, asisitiza atasimamia maslahi yao, agusia balaa la korona. Rais Magufuli, mabalozi wa mlilia Waziri Mahiga. Ukurasa wa 3 inaandika tishio la korona, wabunge Chadema wakimbia bungeni. Taarifa utakayoikuta kwenye ukurasa wa 3 ikigusia juu ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao kupitia mwenyekiti wao Freeman Mbowe amewataka wabunge wa chama hicho kuacha kuhudhuria vikao vya bunge na badala yake kujiweka karantini kwa muda wa siku 14. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele wanaandika wamlilia Mahiga tangu mwaka 1945 hadi 2020. Dr. Mahiga amefariki akiwa katika makazi yake Dodoma. Ni mtumishi aliyedumu katika utumishi wa umma tangu mwaka 1975. Ni mwanadiplomasia mbobevu ambaye sifa zake zinatamba ndani na nje ya nchi kwa zaidi ya miaka 30. Ni taarifa kwenye ukurasa wa 4. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya viongozi wakimlilia, kila mtu kwa staili yake alivyomfahamu. Mama Salma Kikwete pamoja na Rais Magufuli wote wamemlilia. Taarifa kwenye ukurasa wa 3 inaandika wabunge Chadema wakimbia korona bungeni, wajiweka karantini Dodoma. TUCTA yaweka kiporo madai yao kwa serikali. Ni taarifa kwenye ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi linaandika. Fikra ya Kinifu Mtanzania Jumamosi ya leo inaandika dunia ya mlilia Balozi Mahiga, Rais Magufuli, Umoja wa Mataifa, balozi wa Canada, Sweden, Ufaransa, China wasikitishwa na kifo chake. Wapinzani wamsifu kwa wema, kutojikweza, wasema alikuwa tofauti na wengine. Taarifa kwenye ukurasa wa 3 gazeti la Fikra ya Kinifu Mtanzania linaandika Rais Magufuli asema wafanyakazi pigeni kazi, msitishwe na korona. Wabunge Chadema wajiweka karantini siku 14. Fikra ya Kinifu inaandika. Gazeti la Uhuru ukweli daima hivi leo linaandika mshtuko kifo cha Balozi Mahiga, ni waziri wa sheria na katiba aliyeacha alama ya kipekee Umoja wa Mataifa katika ushiriki wake katika utatuaji wa migogoro ikiwamo mivutano nchini Somalia. Rais Magufuli aeleza jinsi alivyokuwa mwadilifu na mnyenyekevu. Profesa Ndalichako naye atoa neno. Ni taarifa kwenye ukurasa wa 2 gazeti la Uhuru kweli daima likija na picha kabisa kwenye ukurasa wake wa mbele ikimwonyesha marehemu Balozi Mahiga na historia ya maisha yake. Hakika Bwana alitoa na yeye ametwaa, jina lake lihimidiwe. JPM azungumzia usimamizi wa maslahi ya wafanyakazi. Taarifa kwenye ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru kweli daima linaandika. Kwenye kurasa za michezo Jumamosi ya leo, Mwanaspoti inaandika kocha afichua kisa kizima cha ajibu kusotea benchi. Yanga yafanya balaa Kongo, winga AS Vita aitosa Simba, asisitiza kituo ni Jangwani. Simba wataka kombe lao TFF. Madridi Baka zavamia dili ya Sancho. Habari Leo kwenye ukurasa wake wa michezo inaandika Aguero asema wachezaji wanahofia kurejea EPL, Yanga waongezewa dozi. Yanga imeongezewa dozi. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji watatu wa Yanga Afrika, Bernard Morrison, Haruna Niyonzima na Kelvin Yondani. Kocha Taifa Stars awavaa mawakala ni kivipi? Taarifa hiyo kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa nyuma inaandika. Mwananchi ukurasa wake wa michezo inaandika hizi ndio sababu kutofutwa ligi kuu bara. Msuva asema sadaka na juhudi zimenifikisha Moroko. Fikra ya Kinifu Mtanzania kwenye kurasa za michezo kuna taarifa kubwa kabisa inaandika ligi kuu Ureno kuendelea Mei 30, Yanga kuepuka usajili wa mbwembwe. Hii ni taarifa kwenye ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Fikra ya Kinifu Mtanzania. Asante kwa kuwa nasi kwenye magazeti, mtazamaji wa Huwa TV, na kukumbusha leo kwenye chungu cha 8 Huwa TV inakusihi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona. Asante, mimi ni Chris Kakwaya, endelea kuwa nasi.